Hii ni friji ya kiasilia ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuhifadhia mazao mbalimbali ya wakulima, matunda, mboga mboga. Mekanizmu yake ni mkaa na maji. Utajaza nyumba yako kwa ukuta kwa mkaa kama inavyoonekana. Then juu utafix drip pipe ambayo kazi yake itakuwa inashusha matone ya maji kwenye mkaa. Mkaa unatakiwa uloane. Mkaa utakapokuwa umeloana mkoa weti, utapigwa na baridi na utazalisha baridi ndani. Kwa hiyo unaweza kuhifadhi mboga mboga, unaweza kuhifadhi matunda yako yasiharibike. Tumewalenga wakulima ambao wako vijijini, hakuna umeme, mazao yao wanalima, mboga mboga zao wanashindwa kuwauzia wateja kwa sababu zimeshaharibika. Kwa hiyo unaweza kutumia jokofu kama friji kama hii ya kiasilia ukahifadhia matunda yako na mazao yako. Kitu cha msingi cha kuzingatia kwamba mkaa wako usikauke na muda wote mkaa wako huo umeloa maji. Na kitu kingine ambacho unaweza ukafix katika banda lako pia, utaweka juu ya roof lako, juu ya paa, utaweka chupa za namna hii kwa ajili ya kuingiza mwangaza ndani, kwa sababu nyumba hii itakuwa imejengwa na ukuta pande zote, haina dirisha, itakuwa inaagiza. Kwa hiyo taa zako hizi zitakuingizia mwanga ndani. Na hii ndio thermometer yetu tunapima temperature. Sasa hivi inasoma degree 20 ya temperature. Kwa hiyo mechanism ni kama hiyo, na upande wa kule kuna ndoo ambayo kazi yake ni kuweka maji ambayo atashuka kwenye trip yetu na kulowanisha mkaa. Na juu utapaua na nyasi au makuti kwa watu wa pwani wana vitu kama hivyo. Usipaue na bati, bati litaakisi joto ndani. Kwa hiyo makuti ni mazuri, utapaua kwa ajili ya kuweka shedi na pia kuzuia mvua isiharibu mazao yako.